Kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikifanya maboresho katika sekta ya kibenki ili kuwezesha Watanzania kuhudumiwa na sekta hii kwa lengo la kukuza kipato cha Watanzania ili kupunguza au kuondoa kabisa kabisa umaskini. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya benki, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kisera na kisheria ili kuhakikisha kuwa sekta hii inakuwa na wananchi wananufaika na kulindwa. Kutokana na mazingira mazuri ya biashara yaliyowekwa na serikali pamoja na usimamizi mzuri wa benki hizi na Benki Kuu ya Tanzania, tumeshuhudia faida kubwa kwenye sekta ya benki, na kwa kweli si tu mazingira peke yake ya serikali, niwapongeze na ninyi benki ya CRDB kwa matokeo mazuri haya ya fedha robo ya mwaka wa kwanza 2023. Tumesikia hapa kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Machi, faida ya benki na kampuni tanzu imekuwa na kufikia shilingi bilioni 133. Hii ni hatua kubwa. Siku zile tulipokutana mara ya kwanza Arusha, niliwapa changamoto kwamba kwa jinsi ambavyo mmeshafanya vizuri hapa, hakuna sababu ya kuwazuia kutokufanya vizuri na katika maeneo mengine. Mmeona mnafanya vizuri Burundi kule, kuna siku nilienda kule nikaona kazi kubwa mnayofanya na nzuri. Na sasa kule DRC wekeni matawi mengi kwa kadiri iwezekanavyo. Na kwa sasa hata kwa EAC Tanzania inakuwa na uchumi mkubwa kuliko nchi tunawa overtake siku sio nyingi. Kwa hiyo hata Kenya nendeni. Nendeni hata Kenya wanaanza kuwa wadogo zetu, nendeni na maeneo mengine.
Baada ya kutoa gawio huwa tunaondoka tunasema tutarudije mwakani. Nafarijika sana. Mwaka jana wakati tutoa gawio hili ulitoa changamoto, ukasema tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuzidishe weledi ili mwaka huu tutoe gawio zuri. Na imani ni zuri na mwenyekiti atalifaidi, atalielezea kwa kina. Lakini nafarijika kwamba mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ni wa mwisho wa mpango ya miaka mitano ambao tulikuwa nao kuanzia 2018 hadi 2022. Kwa mpango huo uliisha Disemba. Kwa hiyo kuona gawio linaongezeka kwangu ni faraja. Lakini jambo kubwa, baada ya kauli yako ya mwaka jana, tulijikita zaidi kuangalia mpango ipi tuifanyie kazi. Maeneo manne tuliyofanyia kazi. Kwanza ni kuendelea kuwa wabunifu, kuhakikisha kwamba tunakuja na suluhisho la kuleta tija sio kwa wateja tu, hadi kwa nchi na wadau wetu mbalimbali, ili kuongeza ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. La pili ni kuendelea kuimarisha miundombinu yetu kiteknohama, kwa sababu tunaamini benki yetu ni benki inayozingatia taswira ya kidijitali, na hivyo lazima misingi yetu iwe imara zaidi. Jambo la tatu ni kupanua huduma zetu katika maeneo mbalimbali ya nchini ili Watanzania wengi wapate huduma hizo kwa njia mbalimbali na njia mbadala. Na jambo la nne, ili tuweze kuwa watu wakubwa, lazima tuendelee kuongeza ubia na wadau wenzetu, na hivyo nafarijika kusema mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa mafanikio mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, na furaha kwa sababu moja kubwa. Nilikuahidi wakati naongea mwaka jana, nikasema mwaka huu faida vile vile itaongezeka, lakini na gawio itakuwa nzuri sana. Nasema hivyo kwa sababu ya msingi kubwa. Faida ambayo tulisema mwaka jana kwa maana ya faida 2021 ilikuwa ni bilioni 268.2. Lakini faida ya mwaka jana 2022 ambayo ndio ileta gawio hili ilikuwa ni bilioni 351.4. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia karibu 31 mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwamba tuliahidi siku ile tumeyatimiza, na ndio maana siku ya leo tuko hapa.